Ya habari ambapo habari kuu ya siku ya leo basi ni kuhusiana na watuhumiwa 12 wa matumizi ya dawa za kulevya wakiwemo wasanii wamepandishwa mahakama ya hakimu mkazi Kisutu hapa Dar es Salaam, ambapo kupitia hati ya kiapo ya jamhuri ya mahakama imetoa masharti ya kuwa chini ya uangalizi wa jeshi la polisi kati ya mwaka mmoja hadi mitatu kwa ajili ya kuangalia mwenendo wa tabia zao.
Upande wa jamhuri chini ya kiapo cha mkuu wa kitengo cha polisi cha kupambana dawa za kulevya ASP Dennis Mnyumba umeomba mahakama kutoa masharti matatu kwa watuhumiwa ikiwemo uangalizi katika kipindi kisichozidi miaka 3, huku wahusika kutakiwa kuripoti polisi mara mbili kwa mwezi ili kuangalia mwenendo wa tabia zao. Kwa upande wa watuhumiwa saba wa awali wakiwemo Khalidi Mohamed TID, Hamid Salum Chambuso, Winifrida Joseph Aurecho, Tunda Johan Matsen, Rajab Salum walipata dhamana ya shilingi milioni 10 kila mmoja na kutakiwa kuripoti polisi katika kipindi cha mwaka mmoja kila mwezi mara mbili. Aidha, katika shauri la pili lilokuwa chini ya hakimu Cyprian Mkeha, watuhumiwa watano wakiongozwa na Ahmed Hashim au Petit Man wametakiwa kuwa chini ya uangalizi wa jeshi la polisi katika kipindi cha miaka 3 na kutakiwa kupata wadhamini, kila mmoja atakayesaini dhamana ya shilingi milioni 20 kwa kila mtuhumiwa. Hata hivyo, msanii maarufu Wema Sepetu pamoja na Said Masud Alteza ambao jeshi la polisi jana lilisema lingewapandisha kizimbani hawakufikishwa mahakamani, huku habari za uhakika zikisema kuwa watuhumiwa hao kesho watapandishwa kizimbani kwa tuhuma za kukutwa na dawa zinazodhaniwa ni za kulevya. Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.